Need honest leaders. And I'm very proud of Ntururu because of what he's been doing. Na pia niwashukuru wakazi wa Tima West kwa kunichagulia Patrick Ntururu katika chama cha Democratic Party. Na kwa hivyo, kwa sababu mlitunukia sisi hiyo heshima, ndio hata wakati nilipata mwaliko huu nikasema lazima nikuje. It's a great honor. But one of the things that we need to appreciate is that tuko na katiba ambayo inasema Kenya shall be a multi-party democratic state. Hiyo kumaanisha vyama vingi. Na nasema haya kwa sababu ni muhimu. Please, uko na haki, uko na uhuru wa kuanzisha chama chako ukitaka, lakini ukianzisha usianze kutusi wale vile vyama vingine. Yeah? Because kila mtu ako na uhuru. Eh? Wale wanajua katiba, Article 38, nasema mambo ya the right to belong to any political party of your choice. Hiyo ni haki yako, hakuna mtu anaweza kunyang'anya. Na kwa hivyo hasa nimeona, tukisema hii mlima Kenya, au Mlima Kenya tutakuwa chama moja. Never. When you say ati Mlima Kenya chama ni kimoja, unatuambia sasa sisi Ntururu tumfukuze. Democratic Party was established in December 1991. The founding president and leader, the late Mwai Kibaki. It's a good party. The center or right conservative party. Now, one of the things which we stand for ni accountability, stability. Remember, our slogan is haki na umoja. So, when we entered into a coalition with William Ruto, well, I did not enter into a coalition with Rigathi Gachagua because he was just a deputy. Hata wakati he had hakuwa named, he had not been named as a running mate. So I only entered into a coalition agreement with William Ruto. Lakini unajua mkiwa umeshikana, hata katika familia, ukiona mambo hayaendi vizuri, kama vile Bishop Emeritus ametuambia, lazima usimame useme, "Hapana, that one I don't agree, I don't support that." And that is, mimi wale wananijua, wanajua huo ni msimamo wangu, and I take a very, very firm position on issues. So nikiona jambo haliendi vizuri, ni lazima niseme.